Kwa mara nyingine, kwa wewe ambao ulikuwa umenifuatilia kwa mara ya kwanza, kulikuwa na tatizo kidogo imekatiza. Naomba hebu ungana nami, karibu sana ili tuweze kuendelea na kipindi hichi. Kama una swali unaweza ukauliza. Sasa kwa nini ndoa nyingi zina migogoro isiyoisha? Siko sababu nyingi sana, lakini kama nilivyotangulia kusema, sababu mojawapo watu wanashindwa kumcha Mungu. Yaani ile hali ya kuto kumcha Mungu, kuto kumwogopa Mungu, kutokuwa na hofu ya Mungu. Hiyo ni moja ya jambo linalosababisha mambo yote yatokee. Yaani hofu ya Mungu ikikosekana, watu watafanya mambo ya ajabu. Yaani ndani ya ndoa kuna mambo ya ajabu yanafanyika, kuna vituko vinafanyika kwa sababu ya kukosa hofu ya Mungu. Kila mtu anaishi anavyotaka, kila mtu anafanya anachotaka, hataki kutii vile Mungu alivyosema. Sasa mbali ya wale watu ambao tunasema hawajamwamini Mungu kabisa, lakini mbaya zaidi kuna baadhi ya watu ambao pia wanasema wamemwamini Mungu, lakini bado wanaishi kwenye maisha ya migogoro ambaye haikutarajiwa mambo kama haya yatokee. Lakini kwa nini? Kwa sababu ya kuto kushika kile ambacho Mungu amesema. Umeona? Kama tungekuwa tunaishi kwenye hofu ya Mungu, kama tungekuwa tunatii neno la Mungu lilivyosema, usiseme uongo sawa, usiibe sawa, usizini sawa, usiwe mbinafsi sawa, muwe mwili mmoja, wewe na mke wako, wewe na mme wako, muwe mwili mmoja, muwe kitu kimoja. Kama hayo yote yangekuwa tunayazingatia kwenye ndoa zetu, bila shaka migogoro ingeisha au ingepungua sana. Lakini shida iliyopo kwamba watu hatuna hofu ya Mungu, alafu tumekuwa wabinafsi sana. Hiyo ni shida kubwa sana, kwamba kila mtu anajijali mwenyewe, kila mtu anajiona yeye ni bora zaidi. Kwa hiyo ni source kubwa sana kwamba ni kukosekana kwa hofu ya Mungu. Ile Zaburi Ayubu tuliosoma pale nasema kwamba kumcha Bwana ndio chanzo cha hekima na kujitenga na uovu ndio ufahamu. Umeona? Kwa hiyo kumbe tunapomcha Mungu, tunapomuogopa Mungu, ndipo tunakuwa na hekima, tunakuwa na maamuzi sawa, tunakuwa na tabia sawa. Umeona? Kwa hiyo jambo mojawapo linalosababisha migogoro isiyoisha ndani ya familia ni sababu ya watu wengi kutokuwa na hofu ya Mungu. Watu wakikosa hofu ya Mungu wanafanyiana mambo mabaya, wanafanyiana mambo ya kishetani, mambo yasiyofaa. Umeona? Kwa sababu ya kukosa hofu ya Mungu. Kwa hiyo kama tutakuwa na hofu ya Mungu, kama kweli mtu ukisema umeokoka na umeokoka kweli, kama ukisema wewe una dini, una dini kweli kweli, na unaitenda ile dini yako. Umeona? Unaitenda ile dini yako, yani unaifanya, unaiapply ile dini yako kwenye familia, kwa mke wako na kwa mme wako, unaiapply ile dini yako. Zile sheria za dini yako unaziapply kwenye familia yako. Migogoro hii isingekuwa na sababu ya kuendelea kuwepo kwenye familia zetu. Kwa shida, nataka niwape challenge kwa sisi tunajiita watu wa Mungu. Tujiulize, why migogoro iongezeke? Kwa nini migogoro iongezeke? Sisi tunasema tumeokoka. Kwa mfano, tuseme kwamba sisi tuna dini, tuseme tuna imani, na mpaka tunawaita wengine makafiri. Tunawaita kabisa makafiri nyinyi wengine, lakini bado sisi ukafiri uko ndani ya ndoa zetu. Matendo ya kikafiri yapo ndani ya ndoa zetu. Sasa hivi kuna umuhimu gani wa kuwatukana watu makafiri wakati ndoa yako yenyewe ina matendo ya kikafiri? Umeona? Kwa lazima tuangalie kama sisi kweli sio makafiri, sio sawa sawa na wale wengine, sio sawa sawa na wapagani, basi ndoa zetu zionyeshe zina mabadiliko. Mimi nataka nikupe changamoto, mtu wa Mungu. Kama wewe ni mtu wa Mungu, hebu ona uchungu kwa nini ndoa yako ibaki na migogoro. Na kwa nini wewe usiwe sababu ya migogoro hiyo kuondoka? Kwa jambo la kwanza ni kukosa hofu ya Mungu. Tunapokosa hofu ya Mungu ni shida kubwa sana. Tutatendeana vitu vya ajabu. Wewe huoni shida kufanya udanganyifu, kumdanganya mume wako, kumdanganya mke wako, kumtapeli. Nafikia sehemu kwenye ndoa mpaka watu wanatapeliana, wanaibiana. Unaishi na mume wako unamtapeli, unachukua mali, unafanya unachotaka mwenyewe, na wewe mwanamume unamtapeli mke wako. Umeona? Tunafikia stage kama hizo. Sasa kwa nini ifikie sehemu kama hiyo? Tunapigana. Uzinzi, nini? Vitu vingine chungu mzima. Hivi vinatokana na nini? Umeona? Ni kuonyesha kwamba hofu ya Mungu ikikosekana, hofu ya Mungu ndani ya familia zetu ndio chanzo cha matatizo ya kila aina.
Umeona? Kwa hiyo kama ulikuwa unajiuliza migogoro ni, hebu fikiri kama mke wako awe ameokoka kabisa na anampenda Mungu sana na anashika neno la Mungu, na wewe umeokoka na unampenda Mungu, unashika neno la Mungu, huvunji sheria ya Mungu, hii migogoro ingekuwa inatoka wapi? Umeona? Kwa sasa tunapoona hii migogoro tuelewe kwamba tuna kazi ya ziada kuzifanya familia zetu kweli ziwe na hofu ya Mungu inayotakiwa. Na kama tumeokoka tuokoke inavyotakiwa. Kama ni mwanadini basi uwe na dini kweli kweli ambayo unaishika dini kweli kweli na unaitendea kazi hata kwenye familia yako. Familia yako iwe ya kwanza kuona ubora wa imani yako. Umeona? Waanze kuona uzuri wa imani yako, vile imani yako inavyoweza kufanya nini? Kuibadilisha familia yako. Sasa mtu anasema una imani, lakini hiyo imani inashindwa kubadilisha familia yako. Umeona? Kwa hiyo jambo ambalo ni tatizo la kwanza ni kutokuwa na hofu ya Mungu. Yaani Mungu hayumo kwenye ndoa zetu. Umeona? Na watu wengi Mungu anakuwa makanisani, lakini Mungu hawi nyumbani. Lakini tunapaswa Mungu awe mpaka nyumbani. Umeona? Imani iwe mpaka nyumbani, kanisa lianzie nyumbani. Umeona? Maisha ya kiroho yaonekane pale nyumbani. Maisha ya dini yaonekane pale. Hii dini isiwe ya kuimba imba mdomoni. Imani isiwe ya kuimba mdomoni. Imani iwe ya vitendo. Kama vitendo vitaonekana vya imani au vya kidini kwenye maisha yetu, migogoro hii ambayo tunayoisemea hapa, kwa nini migogoro iendelee, itapungua sana na au itaisha kabisa migogoro kwenye familia zetu. Sababu ya pili, ya kwanza nimesema ni watu kukosa hofu ya Mungu. Sababu ya pili ni malezi. Malezi. Unajua ndoa haiandaliwi mtu akiwa na umri wa miaka 20, miaka 30 ukaiandaa ndoa. Kuna watu wengine wanafanya kitchen party, kwamba mtu kumfundisha namna gani anaweza kwenda kuishi kwenye ndoa. Hebu fikiri, mtu amejengewa msingi wa tabia kwa muda wa miaka 20, leo hii kwa muda wa siku moja utamjengea msingi wa ndoa? Haiwezekani. Kwa hiyo tunakuwa na ndoa mbovu kwa sababu tumekosa kuandaa hawa wanandoa kwenye hatua za awali. Kwa hiyo ndoa inatakiwa iandaliwe tangu mtoto au hata toka mtoto hajazaliwa. Wazazi wao wameshajiandaa, wakizaa mtoto wao watamlea kwa malezi ya aina gani ambayo yanaweza kumsababisha awe na maisha mema. Umeona eh? Kwa sababu nini? Ndoa inahitaji maadili. Ndoa inahitaji maadili. Ukiondoa maadili hakuna ndoa. Umeona? Kwa sasa lazima wazazi wawe wana maandalizi kusema atakapokuwa na watoto, basi hawa watoto tutawalea wawe watu wema, wawe na tabia njema. Umeona? Waweze kumudu familia zao, kuziongoza vizuri. Umeona? Sasa utakuta mara nyingi sana ndoa nyingi zinaandaliwa wakati mtu alishafikia miaka 30 ndio unaambiwa kwamba ndoa maana yake ni 1 2 3. Umeona? Sasa hiyo sio rahisi kuweza kufanikiwa kuwa na ndoa nzuri wakati tumeshindwa kuziandaa toka pale awali. Kwa hiyo ndoa inatakiwa iandaliwe na wazazi. Yaani wazazi watakiwa wahusike kwenye kuhakikisha kwamba watakapokuwa na watoto watawalea kwenye malezi yenye maadili mazuri yatakayowasaidia kuendesha familia zao vizuri. Umeona? Kwa sababu ndoa inahitaji tabia. Sasa kama tunapoona migogoro yote, sosi ni tabia. Umeona? Sosi ni tabia, kwamba watu hatuna tabia, watu hatuna maadili. Hiyo ni sosi. Yaani ni sosi kubwa, tabia ni sosi. Kwa hiyo lakini tabia imechangiwa na nini? Ni malezi. Wazazi wengi hatuna malezi mazuri. Na wazazi wengi sisi wenyewe wa kwanza ndio wenye maadili mabaya. Umeona? Sasa wewe usitegemee kwamba kama mwanao ataweza kumpenda mke wake wakati wewe humpendi mke wako. Usitegemee mwanao kama ataweza kuwa anaweza kumjali mke wake wakati wewe kama mwanamume hujaonyesha kumjali mke wako. Na watoto wanaona kwamba maisha yenu yalivyokuwa ya vurugu. Kwa hiyo tusitegemee kwamba wale watoto tunaowakuza watakuwa na ndoa nzuri. Lakini kama sisi wenyewe kwanza wazazi tunakuwa tuna maadili, tuna tabia na tunawalea watoto wetu vizuri. Umeona? Tunawalea watoto wetu vizuri. Itakuwa ni rahisi kwamba hata wale watoto wetu pia kuwa na ndoa nzuri. Kwa sababu gani? Wamejifunza kwetu, lakini pia sisi nasi tumewasisitiza kwamba waweze kuwa na maadili. Kwa hiyo kwa stani, ili kuwa na ndoa nzuri, Ili kuwa na ndoa nzuri na kutokuwa na migogoro hii ambayo isiyo ya lazima. Unajua kuna migogoro ile ambayo unaona kwamba kweli haina jinsi, lakini migogoro mingine inaepukika. Lakini ili tuweze kujitoa kwenye migogoro hiyo, wazazi lazima, unapozaa watoto lazima uwalee kwenye maadili mazuri. Kama kijana muandae toka akiwa mdogo awe kuwa baba mzuri, awe baba mzuri wa familia. Yaani toka akiwa mdogo muandae awe baba mzuri, mfundishe vitu ambavyo anavyotakiwa baadaye avifanye kama baba, aishi toka utoto. Na tunashauri kwamba kama ni mtoto wa kiume awe mtu wa kazi, awe anafanya kazi. Sio mtoto wa kuzurura mitaani, kuendekeza michezo tu huko mitaani, kutwa nzima kushinda mitaani, no. Kwamba mtoto awe mtu wa shughuli pale nyumbani, awe anashughulika na mambo kadha wa kadha. Umeona? Sasa kama atakuwa anaishi maisha, anafanya kazi, akiamka anajua afanye nini licha ya masomo, lakini pia shughuli nyingine awe anafanya nini, anazifanya, kwa sababu atakuwa baba. Sasa leo hii tuna changamoto nyingi. Utakuta kijana yeye anaenda tu shule, akitoka shule anarudi mitaani, anazunguka mitaani, hana anachofanya kingine nyumbani kama binadamu mwingine, hana wajibu mwingine nyumbani. Umeona? Sasa mazingira kama haya tusitegemee kama tutakuwa na baba mzuri. Umeona wasichana hivyo hivyo kwamba msichana halelewi kuja kujua namna gani anaweza kumtunza mume wake. Umeona? Kwa hiyo msichana inafikia sehemu tu ni wa kusoma tu, lakini hata chombo chake cha kuosha tu, kuosha tu labda kikombe anashindwa, kutandika kitanda hawezi, kufyagia hawezi, msichana huyo. Sasa hebu unategemea msichana kama atakuja kukaa na mume kweli? Umeona? Tuna malezi mabovu. Kizazi ambacho tunachoendea sasa miaka 2000 na kuendelea mbele ndio kitakuwa kibaya zaidi. Umeona? Kwa sababu kuna vitu ambavyo vimeingilia kati kwenye maisha yetu ya asili. Umeona? Na kitu kinachoingilia kati mojawapo ni masomo. Umeona kwamba wasichana wengi wanasoma, lakini masomo sio sababu ya kushindwa hata kuosha kikombe chake cha chai, kujichemshia chai. Hiyo tu sidhani kama itamfanya ashindwe kupika hata chakula. Umeona? Sasa inafikia sehemu tuna aina ya watu ambao sasa hivi tunaoendelea nao watakuwa wanashindwa hata kufanya vitu vidogo vidogo. Umeona? Lakini kuna ile hali ya kuandaliwa. Kifupi nataka niseme kwamba ili tuwe na ndoa nzuri lazima malezi, yani wazazi waanze. Kwa wewe ambao una mtoto mdogo au unategemea kuwa na mtoto, muandae aje kuwa na ndoa nzuri kimaadili. Umeona? Unamuandaa kimaadili aje kuwa na ndoa nzuri. Umeona? Kitabia, kikazi, kuwajibika. Umeona? Sasa inafikia sehemu watu hawajibiki toka akiwa dogo. Mfano kijana afundishwe hata kwenye zile hela zake anazopewa. Labda unapewa hela tu kwenda za shule, basi ajifundishe tu. Hata siku moja anaweza akakuta kuna fungu la samaki kama amebanabana shilingi 1000 yake, fungu la samaki kuleta nyumbani, hata kama yeye anajua kwamba wazazi wana uwezo, ajifunze hata kuleta fungu la samaki nyumbani. Kwa hiyo utakuta tuna watoto ambao hawajajifunza hata kuhudumia familia zao. Tuna vijana ambao tuko nao nyumbani, hata akipata pesa wanaenda disco, anacheza disco, anafanya hivi, lakini anashindwa hata kufanya nini? Yaani hata kusema afanye kitu, sio kama kwa sababu wazazi wana shida. Kuna wazazi wengine hawana shida, lakini ile akili ya kuonyesha kwamba mimi nikikaa kwa wazazi, hata kama nikinunua machungwa njiani nikiyapeleka nyumbani watafurahi. Hatuna watoto kama hao. Kwa hiyo utakuta tunawakuza na ghafla wanaingia kwenye ndoa. Umeona? Sasa hapa tusitegemee kama tutaweza kuwa na watu ambao wenye ndoa nzuri. Kwa hiyo maadili au malezi ni kitu cha msingi sana kwenye ndoa nyingi, ili tuweze hii migogoro yote chanzo ni maadili. Wewe unakuta unakaa na mtu hajui kupika, hajui kufua nguo, mwanamume naye hajui kuacha bajeti nyumbani, pengine hata vikazi fulani anashindwa. Wanaume wengine ni wavivu, hata hawataki kufanya kazi. Umeona? Sasa ndoa kama hii itakuwa na amani wapi? Mwanamke yuko nyumbani, wewe hata kazini uendi, unazurura, unarudi nyumbani, mwanamke ndio yani azunguke na plastiki labda la mchicha, akazunguke huko alete chakula nyumbani. Wewe ukiambiwa ufanye kazi unasema hakuna kazi, unazurura, unarudi nyumbani, mwanamke akulishe. Sasa mazingira kama haya kweli amani itakuwepo? Ni ngumu amani kuwepo. Kwa hiyo ili amani iwepo, lazima kuwepo na maadili, kuwe na tabia. Umeona? Kwa hiyo malezi yanapokosekana itakuwa ni chanzo kikubwa sana cha kusababisha migogoro ambaye isiyoisha katika ndoa. Umeona? Katika kitabu changu ambacho nilichokiandika kwa miaka mingi, kina miaka kama 4, Nimeandika moja ya topic kwamba ni lazima kwanza tuwe na malezi. Yaani ndoa inaanzia kwenye msingi wa wazazi, kuwalea watoto vizuri, kuwalea vizuri ili siku moja waweze kuwa wanandoa wazuri. Tabia. Utakuta hapa kama Dar es Salaam utakuta nini? Wewe na mtoto wako hapa hata hujui anacheza wapi. Anaweza kucheza mpaka mtaa wa 40, mtaa wa 50. Yaani anakuja kula chakula akitoka anapotelea polini, hajulikane yuko wapi. Hivi tutategemea kweli kabisa tutakuwa na wanaume ambao wanaweza kukaa na ndoa zao vizuri kwa kiasi kama hiyo? Sababu ameanza kuwa mzururaji hata kabla hajaingia kwenye ndoa, ni mzururaji toka kwa wazazi wake. Hivi tutategemea kweli tutaweza kuwa na kizazi ambacho kinaweza kuwa na ndoa nzuri kama watu wenyewe tumekuwa na watoto ambao hatuangalii? Hujui anacheza wapi, hujui anacheza na nani, hujui anafanya nini. Na ndio maana mimi kama mchungaji nishapata hata kesi, kuna hata vijana kadhaa waliweza kutafuta ushauri kwamba wamefikia sehemu kijana kiume amelawitiwa. Umeona? Lakini amelawitiwa nini? Yaani anakutana na vijana huko wanataniana taniana, mwisho wake anaingiliwa huko, naye hajui chochote. Anaingiliwa, anaingiliwa, mwisho wake tayari kabisa anageuka kuwa shoga kabisa. Umeona? Lakini yote ni kwa sababu uangalizi. Wazazi tumekosa uangalizi mzuri wa watoto wetu. Umeona? Hatujali. Nimeshapata kesi kadhaa. Iliwahi kutokea kuna visichana vidogo kabisa vina miaka kama 5 na kingine kivulana kina miaka 8 vikawa vinabakana. Yaani mpaka inaogopesha. Lakini wakati wanabakana wazazi wako wapi? Yaani wao wazazi wanazaa watoto, baadaye wanawaona mzigo tu, wanataka wao watoto walelewe na mtaa. Yaani mtaa ukulelee mtoto wako. Badala ya kulea mtoto wewe mwenyewe, unataka mtaa ukulelee mtoto. Umeona? Ni sawa sana wale watu ambao wako Dar es Salaam hapa, mtu anafuga mbuzi lakini anataka mbuzi wake aweze kulishwa na majirani, anamwachilia tu wale hovyo huko mitaani. Unafuga kuku, unaacha kuku wafanye nini? Walishwe na mtaa. Na sisi tunazaa watoto tena, sisi ndio wa kwanza kusema kwamba oh, Biblia imesema kwamba zaeni mkaongezeke mkajaze dunia. Sasa tunazaa tu, tunataka dunia ifanye nini? Itulelee. Lakini kweli dunia itaweza kufanya nini? Kutulelea, kwa sababu dunia haiwezi kubembeleza kama unavyobembeleza. Kwa hiyo shida kubwa ni malezi. Tunaingia kwenye ndoa ambapo hatujaandaliwa kwenye ndoa, hatuna malezi, hatuna adabu, hatuna nini. Sasa hiyo ni source kubwa sana kwamba tunapokosa malezi ni tatizo kubwa sana. Sasa jambo la tatu, tabia. Ndoa inahitaji tabia, tabia njema. Na ndio maana kama wewe unataka kuolewa au unataka kuoa, tafuta mtu mwenye tabia, sio mwenye hela tu. Tabia. Mtu akiwa na tabia mbaya, hata angekuwa mzuri, hata angekuwa ana hela kiasi gani, lakini hamtaishi kwa amani kwa sababu ya tabia. Ndoa inahitaji mtu awe ana tabia za kiutu. Unaelewa hiyo kitu? Tabia za kiutu. Umeona? Kwa hiyo mtu anaweza kuwa na tabia lakini sio za kiutu. Sasa mtu kama ana tabia za kiunyama unyama, ndio umeolewa naye mwenye tabia za kinyama nyama, ama umeoa mwanamke mwenye tabia za unyama, basi mtaishi kama wanyama. Ndoa inahitaji tabia. Sasa watu wengi tunaingia kwenye ndoa hatuna tabia, hatuna maadili. Umeona? Tabia mbovu. Watu wavivu, kama mwanamke hamvivu, hata kazi anashindwa kufanya, hawezi kufyagia uwanja. Sasa mwanamume anatoka huko kazini anakuta uwanja mchafu, si mtagombana? Ugomvi unaanzia hapo. Kwa nini hujasafisha nyumba? Kwa nini vyombo vichafu? Kwa nini kitanda kichafu? Kwa nini choo kichafu? Ugomvi unaanza hapo. Umeona? Kwa hiyo zile tabia, tunapokuwa hatuna tabia nzuri, hatuna uwajibikaji mzuri, kwa kweli hatuwezi kuepuka hii kitu inaitwa migogoro isiyoisha. Ili migogoro iishi, lazima urekebishe tabia. Unajua sisi watumishi wa Mungu tunapata kazi sana sometimes kwamba mchungaji, niombee ndoa yangu. Labda mama anaomba ndoa yake iombewe, baba anaomba ndoa yake iombewe, lakini hana maadili. Shida pale sio pepo, shida ni maadili. Mapepo kweli yapo yanayevuruga ndoa, lakini maadili ni tabia mbovu, hakuna adabu. Umeona? Hakuna adabu. Sasa mtu kama hana adabu, lazima ndoa yake itakuwa na shida. Hana heshima. Kama dada mtu, hata mtu mzee amerudi, unashindwa hata kumpokea mfuko, hata kumwambia pole, hujali, unaendelea na shughuli zako. Sasa hebu fikiri mtu kama huyo kweli mtaishi kwa upendo? Ni ngumu. Na hata wewe mzee vile vile, labda mama amerudi, Anataka afanye nini? Akupokee, unasema acha, pole kwa kazi, kimya. Sasa shida tabia, tabia mbovu, tuna tabia mbaya. Tutakapojua namna ya kurekebisha tabia zetu, lazima migogoro itafanya nini? Itaisha. Lakini tusipojua umuhimu wa kurekebisha tabia, tusipojua umuhimu wa kurekebisha tabia, migogoro haiwezi kuisha. Tabia, ndoa inahitaji tabia. Angalia maadili yako. Yaani ukiona una migogoro ambayo haishi kwenye ndoa yako, angalia swala la tabia. Yaani mnatakiwa mjirekebishe. Mjirekebishe. Na alafu sasa ndoa inahitaji sio uangalie wewe tu, hapana. Hebu angalia kwamba je, huyu haya mnayemfanyia mke wangu ni sawa? Haya mnayemfanyia mume wangu ni sawa? Ningefanyiwa mimi ningefurahi? Umeona? Sasa hivyo ndio vitu vya kuangalia. Wakati fulani wewe unaangalia wewe utendewe tu mazuri, lakini uangalie, je, unachotenda kwa mwenzako, je, ni kizuri kiasi gani? Umeona? Kwa hiyo tunahitaji kuelewa kwenye swala hilo la ndoa. Tunahitaji tuelewe kwamba kuna vitu vya namna hiyo vinahitajika sana. Lakini swala lingine ni swala kwa wale ambao labda wanataka kuingia kwenye ndoa, kunaitwa kwamba kupata mchumba sahihi. Mchumba sahihi. Unajua migogoro mingi hii ya ndoa imekosewa kwenye msingi. Ndoa nyingi sana zimeshakosewa kwenye msingi. Pengine labda ushatanguliza matofali mabovu. Umeona? Pengine labda okay, imekuwa mistake, yani kama vile kuna makosa fulani ambayo umefanya. Na unajua kinachotutatiza nini? Unajua kwenye swala la ndoa, kama Mungu amekujalia kuchagua mtu sahihi, mshukuru Mungu sana, kwa sababu mapenzi, tunapotanguliza mapenzi, mara nyingi mapenzi hayana macho. Kwa hiyo mara nyingi sana ni ngumu sana wewe kama unapooa alafu ukafikiria ukatafuta vile vitu sahihi vinavyotakiwa. Yaani wewe utavutwa na vitu vichache. Yaani unavutwa na vitu vichache tu, biashara imeisha. Na kutoka hapo hata mtu angekuambia bwana, yule kaka yule yuko 1 2 3, sema achana naye, yatajipanga huko mbele ya safari. Na au dada unaambia bwana, huyu mtu bwana yuko 1 2, okay sawa, lakini huko huko nitajua mbele ya safari. Unaona? Kwa hiyo tukija kwenye ndoa tunapotanguliza mapenzi, yani wale wanaotaka kuingia kwenye ndoa, unapotanguliza mapenzi badala ya kutafuta vigezo, huwezi kupata mtu sahihi kwenye maisha yako. Umeona? Kwa sababu wewe utaangalia mapenzi, na mapenzi ni kitu kama uenda wazimu fulani. Umeona? Yaani wewe unaweza tu ukakikubali kitu ambacho hata hakifai. Na ndio maana watu wengi sana wanaanza kushtuka wakiwa ndani ya ndoa. Imekuwaje? Mbona sikutegemea huyu mwanamke angekuwa hivi? Mbona sikutegemea? Yaani inakuwa, natumia neno dogo, inaitwa kujikuta. Kujikuta. Unajua kujikuta, yani ni kama ghafla. Unaona, hivi kweli nishaolewa na huyu kweli mimi? Hivi kweli mimi nishamuoa mwanamke huyu? Yaani unajikuta huko kwenye ndoa. Kwa hiyo watu wengi kwenye ndoa wamejikuta. Yaani sio kama ni watu ambao walipanga, wamepanga au wamefanya process ya kusema kwamba tuwe hivi. Yaani wamejikuta wamekuwa tayari kwenye aina fulani ya ndoa. Wamejikuta kwenye aina fulani ya mke, wamejikuta kwenye aina fulani ya mume, lakini hawakuwa wamepanga. Wanajilaumu wakati tayari maisha yameanza, ndoa ishafungwa, mahari ishatolewa. Wanaanza kuona ule ukweli wa maisha, wanaanza kuona baada ya nini, mambo yote yameshamalizika, maisha yameanza, hauwezi kurudi nyuma, hakuna gear reverse. Umeona? Sasa inakuwa hivyo. Shida kwenye uchumba, wewe ambao unataka kuoa sasa hivi au kuna ndugu yako anataka kuoa, awe makini. Labda nataka niseme kwa nini ndoa za sasa hivi za vijana wa leo nyingi zinakuwa mbovu. Ndoa ni jambo la mke na mume, lakini ndoa ni ya jamii pia. Ndoa ni ya familia pia. Vijana wa leo wengi wanasema mimi sitaki mtu anipangie wa kufanya nini, wa kumuoa. Nitamuoa niliyempenda mwenyewe, nitaolewa na niliyempenda mwenyewe. Lakini baada ya kumpata yule anayedai anayempenda mwenyewe na hajachaguliwa na mtu, mambo yakimfika anaenda kutafuta wazazi ambao yeye hakushauriana naye, ataenda kuwatafuta wachungaji ambao hakujadiliana nao, na alikuwa na kiburi kusema yeye ndiyo anayeamua nani wa kuishi naye, lakini matatizo atataka kushare na wale watu ambao hakuona sababu ya kuwashirikisha. Kwenye matatizo atataka kushare Na watu. Kwenye kutafuta mchumba hataki kushare na watu. Naona kizazi cha sasa hivi. Sasa ndoa za zamani zilikuwa zinadumu sana. Kwa nini? Kwa sababu ndoa ilikuwa ni ya jamii, kwamba yani mtu hata pamoja una maamuzi, lakini unakuwa mnyenyekevu wa kushirikisha jamii, watoe maoni yao juu ya yule mtu ambaye unataka umuoe au unataka uolewe nao, na unawasikiliza. Kama yale maoni utayaona yana uzito, utawasikiliza. Sisemi kwamba utawasikiliza kila kitu, lakini kama maoni yana uzito utayasikiliza. Lakini hata mtu kukuambia bwana, nimemuona mtu fulani, kama ungependa kumuoa, basi ingekusaidia sana, kwa ushauri, sio kwa kukulazimisha. Hilo ni jambo jema sana. Umeona? Sababu wewe huwezi kuona kila kitu. Lakini sasa leo hii watu wanaona kwamba yeye mwenyewe ndio muamuzi wa mwisho. Ndoa isichukuliwe kama ni jambo lako, ni jambo la jamii. Unapooa mke, lazima pia atapokelewa na ndugu zako, atapokelewa na jirani zako, atapokelewa na jamii yako. Sasa kama wewe unajifanya hii ni wa kwako tu, na ndio maana utakuta kwamba mtu baada ya kuoana watu wengine hata wanakosa watu wa kuwatembelea. Yaani watu wanashindwa kumtembelea. Kwa sababu gani? Ni ndoa ambayo mtu amesema ni ya kwake. Ni kweli wapo wazazi wakorofi wanaolazimisha nini, lakini kifupi nataka kusema kwamba ili kupata ndoa bora, wazazi wanatakiwa wahusike kutoa ushauri, hata mapendekezo, sio la kulazimisha. Kwa sababu wazazi wetu wa zamani walipendekeza, walipata mapendekezo, na ndio maana walipata wanawake ambao wako sahihi. Umeona? Ila mtu asikulazimishe, ila mapendekezo ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo ndoa yoyote ile kama haihusishi jamii, hiyo ndoa lazima itakuwa na shida. Kwamba ni wewe, Biblia hata inasema kwamba kwa wingi wa mashauri fanya vita. Umeona? Hebu tafuta mashauri ya kutosha kabla hujafanya maamuzi. Sasa wewe huna mshauri yoyote tu, wewe mwenyewe umeenda umekutana na mtu kituo cha basi, mmeongea, mmeelewana, basi tayari mke. Mmekutana system fulani au mmeongea, hapo umeenda njiani umemwona mtu anatembea vizuri, tayari huyo. Sasa hizi ndio aina ya ndoa ambazo tunasema migogoro yake huwa kamwe haitaisha. Kwa sababu huwa ni ndoa ambayo katika ile mwanzo wa msingi wa kusema nani utaishi nayo, watu wengi hapo wanakosea. Ndoa inakosewa pale ulipoamua nani wa kukuoa, nani wa kumuoa, kosa linaanzia hapo. Kwa hiyo migogoro yote hii ni matokeo ya maamuzi ya kwanza. Kwa hiyo usiangalie leo, angalia jana. Umeona eh? Jana watu wengi wanaoa watu wasiowajua. Yaani mtu anamfahamu tu kijuujuu. Na ndio maana leo hata makanisani vijana wengi hawataki kuoa wasichana ambao wanaabudu pamoja nao kwenye kanisa hilo hilo, wanaenda kuoa makanisa mengine, wanadhania wana tabia nzuri kule. Kwa sababu hapa kwenye kanisa lao wanaona kwamba nini? Wanajua tabia zao na mapungufu yao, wanasema hawafai kuoa. Anaenda kwenye kanisa la pili kule, anamuona ni mzuri, lakini pia hata watu wa pale pale wenyewe pia hawako tayari kumuoa, maana wanamjua tabia zake. Lakini kwa sababu hamjui, anaenda kuoa, anamzania yule ametulia zaidi, kumbe ni bora hata yule aliyomwacha kanisani kwake. Kwa ushauri hata nasema kwamba ni vizuri hata uoe kanisani kwako. Hata kama ingekuwa huyo msichana au huyo mvulana anataka kukuoa labda ana mapungufu, lakini ukiyajua, bora mapungufu unayeyajua kuliko mapungufu usiyoyajua. Wazee wa zamani huwa wanashauri umuoe mtu wa karibu, labda wa ukoo wa nini. Lengo maana yake pale ni nini? Maana yake tu yani ni kumfahamu vizuri mtu. Mtu ukimfahamu vizuri utajua namna ya kupambana naye. Hata ukijua huyu ni mwizi, utajua ukaeje naye, utaficha hela yako kwa sababu unajua unaishi na mwizi. Lakini kuliko ukae na mtu ambaye unamuona labda hana shida, lakini baadaye kumbe ana mambo ya chini kwa chini, yani yanakumaliza mpaka utakapostuka tayari umeshamalizwa. Kwa hiyo bora wasema zimu ilikujualo halikuli likakuisha. Kwa hiyo bora ya mtu yule mbaya ambaye unamfahamu kulikoni yule unayemzania mzuri lakini humjui. Umeona? Kwa hiyo ni vizuri sana, mimi nitaka niseme kwamba wakati fulani kwenye kuchagua mchumba ni eneo ambalo watu wengi wanakosea. Kwa hiyo hayo yote yanayotokea hiyo migogoro, sosi ni pale ulipotafuta mchumba kwamba sasa, na kama sasa ishatokea ndio tuna, kama ushatokea ushachagua na umekosea. Sasa hapa tunaangalia jinsi ya kurekebisha. Tunarekebishaje? Ndio tutaenda kuangalia vile ambavyo tunaweza tukarekebisha yale ambayo tumesha yaweza kuyaharibu. Lakini shida kubwa sana inakuwa hapo. Yaani watu wengi wanaingia tu kwenye, yani kwenye uchumba hapa tunakosea sana.
Kwenye uchumba inakuwa accident. Yaani kama ukichukua wanandoa 100 ambao waliofanikiwa kuingia kwenye ndoa kuanzia kwenye uchumba, watu waliofuata process nzuri na umakini, aisee, sijui kama utawapata kama 10, sijui, lakini wengi wao kwa kweli walikosa umakini kwenye kuamua ni nani ambaye angeweza kumuoa au ni nani angeweza kuolewa naye. Kwa hiyo ni shida. Labda kwa eneo lingine, hasa kwa dada kwa nyakati hizi, hata kwa kaka, huwa wanaangalia kwanza anafanya kazi gani, ana kipato gani, hivyo vitu anaviangalia. Na ndio maana utakuta wasichana wengi wanakaa muda mrefu na wasiolewe, na wavulana wengine pia vile vile wanaangalia mambo hayo ya kwamba mwanamke ana kazi gani, ana elimu gani, anataka olewe na mtu ambaye anaweza kuyafanya maisha yake yawe rahisi. Kwa hiyo watu wa zamani wenzetu kwenye swala la ndoa lilikuwa halihusiani na mambo ya uchumi. Unajua swala la ndoa halihusiani na mambo ya uchumi. Umeona? Unapohusisha ndoa na uchumi kwa kweli hutapata majibu sahihi, kwa sababu unapoangalia pesa hautaangalia kitu kingine. Unapoangalia mtu mwenye kipato, mwenye utajiri au mwenye uwezo wa kifedha, kwa kweli swala la kuangalia maadili litakuwa ngumu. Lakini wenzetu zamani kwa kweli wao waliangalia maisha, sio fedha, sio utajiri. Maisha ni swala la watu kukubaliana, ndicho alichokiangalia. Lakini sasa hivi tunasema maisha ni fedha, maisha ni utajiri, maisha ni mali. Ndio tunatafsiri sasa hivi maisha kwamba bila mali si maisha, bila fedha si maisha. Lakini wenzetu wa zamani waliona kwamba maisha ni mtu kukubaliana na mtu sahihi, mambo mengine ni matokeo. Ndio walikuwa wamelielewa jambo hilo. Kwa hiyo kwenye eneo hili la uchumba hili ni eneo ambalo pia linasumbua sana. Lakini swala lingine mazoea. Katika kitabu changu hiki cha Kinga na Dawa hiki ambacho nilichokuonyesha, Kinga na Dawa ya Mapenzi, ambacho kinafundisha uchumba na ndoa, nilisema kwamba unaweza kujenga nyumba hata gorofa ya gorofa 100 ukamaliza, lakini kazi ya kuyajenga na kuyalinda mapenzi kamwe hutafanya nini? Hutaimaliza. Na utakapoacha kuendelea kujenga mapenzi, lazima ndoa yako itaporomoka. Sasa ndoa nyingi zinakuwa na migogoro kwa sababu nini? Mtu anaishi na mtu baadaye anamzoea, na akishamzoea sana anaona hana haja ya kuwajibika, hana haja ya kujituma kwenye mapenzi. Zile mbwembwe za zamani zote za kubebeana zawadi, za kufanyiana nini, zote zinaisha. Ile hali ya kujitahidi kuwa na tabia nzuri ili mtu aendelee kukupenda zinaisha. Sasa ni kwa sababu ya mazoea. Na ndio maana amini usiamini, watu wanaoachana kizembe sana ni wale waliokaa kwenye ndoa muda mrefu. Wamekaa kwenye ndoa muda mrefu, lakini wanakuja kuachana mpaka kila mtu anashangaa, he, hivyo hao kweli wameachana? Vile walivyokuwa wanapendana kweli wameachana? Kwa sababu ya nini? Mazoea. Yaani mapenzi au maisha ya ndoa hayahitaji kuzoeana. Kila siku uone una deni, kila siku unatakiwa urenew ndoa yako, kila siku ufanye kitu cha kumfanya mtu akuone wewe mpya. Umeona? Kila siku fanya kitu ambacho mwenzako akuone mpya. Sasa wewe kila siku wewe unakuwa ni yule yule, kila siku wewe unakuwa ni yule yule. Sasa hii inaleta shida, inafikia sehemu kuna mazoea, au kwa lugha nyingine sema kuchokana. Wanandoa wanachokana, wanafikia sehemu kila mmoja anamkinahi mwenzake. Umeona? Wanachokana, wanakinahiana, na inafikia sehemu ndo hii migogoro inafanya nini? Inaanza kutokea. Lakini jambo ambalo nataka ni ikiwezekana nilimalizie kwa sababu ya muda wangu, swala la kitu kinaitwa matatizo ya akili. Umeona? Au akili. Umeona? Sasa katika jambo ambalo linalotatiza mno kabisa kwenye hii migogoro, akili. Najua akili ina nafasi kubwa sana katika maisha. Akili. Ndoa inahitaji watu wenye akili timamu. Lakini wengi ambao wanaingia kwenye ndoa hawana akili timamu. Yaani kuna shida kubwa sana ya akili. Japokuwa unamwona kila mtu anaishi hapa duniani, lakini wengi wana matatizo ya akili. Huyu ana upungufu wa akili, huyu yuko hivi, huyu ana akili iko hivi. Sasa hapa kwenye akili ndio kuna shida kubwa sana. Matatizo ya akili, upungufu wa akili. Mtu mwenye akili timamu au watu wenye akili timamu, labda ninachotaka kukuambia huko kumegea tu kwenye kitabu changu ambacho kinaitwa Kuwa na Uwezo Mkubwa Kiakili.
Kama ni kitabu kipya, kama hujawahi kukipata, hujawahi kukisikia, lakini kwa wale wa Facebook mmeweza kuona nimeposti mara kadhaa nikitangaza kitabu kinaitwa Kuwa na Uwezo Mkubwa Kiakili. Umeona? Nilikuwa naongelea kwamba akili, unaposema akili ni nini au ina sifa gani? Nasema akili lazima iwe na sifa ya kufumbua matatizo yake au kufumbua matatizo ya yule aliye naye. Yaani akili iwe ina uwezo wa kusolve problems zilizo kwenye maisha yako. Hizo inaitwa akili, kwamba kazi ya akili ni kutatua matatizo yale ambayo yako kwenye maisha yako. Sasa akili yoyote ambayo inashindwa kutatua matatizo yaliyopo kwenye maisha yako, hiyo si tunasema sio akili inayotakiwa. Sasa akili inayotakiwa lazima unapokuwa na tatizo unapata njia ya kuliondoa. Sasa ndio hiyo migogoro. Hii migogoro, kama watu mnazo akili mtapata njia ya kuondoa hiyo migogoro. Lakini mkiona mnakosa njia ya kuondoa migogoro, shida hapo sasa ni akili. Aidha wote nyinyi wanandoa wawili mna shida ya akili, au kuna mmoja ana akili timamu na mwingine hana akili timamu. Si kama utakuwa unanielewa. Unajua kuna wakati fulani kwenye jamii yetu ni rahisi tu mtu kusema kwamba huyu mtu hana akili, lakini hatujamaanisha kwamba kweli tunasema hana akili. Lakini kiukweli ni hivyo kwamba kuna watu ambao wana ulemavu au wana matatizo ya akili. Umeona? Wana matatizo ya akili. Yaani sijui nikwambieje. Sasa katika mimi nimefanya research kwenye haya mambo ya akili. Umeona? Nimefanya utafiti. Utafiti wangu wa kwanza niliufanya kwenye kitabu kimoja kinaitwa Kuwatunza Wazee na Vikongwe. Nilifanya utafiti kwa nini wazee wengi, wengine wanasema kwamba wachawi, wengine hivi, yani kulingana na zile tabia zao zinavyobadilika. Kwa hiyo ilibidi mimi nifanye utafiti kwamba kweli kuna hali ya uchawi ama kuna shida gani. Sasa katika tafiti nilizozifanya nikabaini kwamba wazee wengi wanapozeeka wanapoteza kumbukumbu, yani uwezo wao wa kumbukumbu unapotea. Yani akili inapotea, yani wana akili zao zinapotea. Sasa ndio maana wanakuwa wana mambo ambayo pengine yanakuwa sio ya kawaida. Pengine anaweza akapotea njia, pengine akafanya hivi. Sasa nimefanya utafiti, lakini pia kuna baadhi ya wazee wengine pia wanapozeeka wanakuwa na kichaa. Yaani wanakuwa na kichaa kabisa, lakini huwezi kugundua kama ni kichaa. Wewe unaweza kusema ni uzee, lakini ni kichaa, ameshakuwa ni mwenda wazimu, ila kile kiwango cha uenda wazimu pengine hakijafikia kwa kile, lakini wazee wengi wanakuwa na kichaa. Unapofikia umri fulani anaweza kuwa mwenda wazimu fulani. Umeona? Kulingana na nini? Kulingana na zile akili na vile mtu alivyozitunza akili zake. Unajua mtu unapokuwa kijana unaweka madawa ya kila aina, mapombe, manini, hayo yote yanaenda kuchosha ubongo wako. Umeona? Lakini vile vile kuna watu wengine walivyozaliwa hawakupata lishe nzuri. Umeona? Wengine hawakunyonya vizuri, wengine hawakupata lishe nzuri. Kwa hiyo vitu hivyo vinasababisha ule mtu ile brain yake isiwe nzuri. Kwenye kile kitabu cha waraka kwanza wa Petro sura ya 2 na mstari wa kwanza mpaka wa 2 nasema kwamba yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Kwa hiyo Biblia inataja maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Kwa hiyo Biblia inataja vile ambavyo chakula kinavyoweza kusaidia mtu kuwa na akili. Umeona? Kwa hiyo watu wanakosa pengine kuna vitu fulani vimekosekana kwenye ile process ya maisha yao. Pengine alipokuwa mdogo hajanyonya vizuri, pengine alikuwa hajapata lishe nzuri, amedumaa, amekuwa mdumavu kabisa kabisa. Umeona? Kwa hiyo mtu kama usitegemee kama atakuwa na brain nzuri, atakuwa na ubongo mzuri, sio rahisi. Au inategemeana na vile vitu ambavyo atakavyovitumia kwenye maisha yake. Kwa hiyo katika utafiti ambao nimeufanya kwamba inafikia sehemu mtu anapozeeka pia akili yake, baadhi yao akili zinapotea. Umeona? Japokuwa vile vile nimefanya research kwamba kuna uwezekano pia wa at least kumpatia nafuu huyo mtu kwenye hali ya namna hiyo akapata nafuu. Umeona, kwa kanuni kadhaa, lakini pia kuna shida namna hiyo. Kwa hiyo katika hiyo kitabu iko cha kuwa na uwezo mkubwa wa kiakili nimeongelea kwamba hata kwenye ndoa kunahitaji akili. Kwa hiyo wanandoa wengi wanakuwa hawana akili. Haiwezekani unakaa na mwenzako unamwambia jambo linaloeleweka, mtu yeyote analielewa, yeye halielewi. Hebu jiulize. Maanake huyo mtu yuko na shida, na unatakiwa ulielewe kwamba huyu mwenzangu ninayeishi naye akili zake hazitoshi. Lazima uelewe, usimwambie hivyo atakasirika, lakini wewe uelewe kwamba ninaishi na mtu ambaye akili zake hazitoshi. Kwa sababu mtu mwenye akili timamu ukimwambia jambo ambalo la kweli Ukimshirikisha na mtu mwingine ataliona ni la kweli, yeye atalikubali. Sasa leo mtu mwingine unaweza ukakaa naye hapa ukamuelewesha jambo linaloeleweka mpaka asubuhi hakuelewi. Elewa, ana matatizo ya akili. Yaani ni physical, ni kiukweli, kiuhalisia kwamba akili yake haina uwezo wa kuelewa. Umeona, ufahamu wake hauna uwezo wa kuelewa. Kwa hiyo kuna shida kubwa kwenye ndoa. Yani tatizo lingine linasababisha migogoro, watu wengi hawana akili. Na ndio maana kama unataka kuolewa, kama unataka kuoa, hebu usiangalie sura wala umbile, angalia huyo mtu kama kichwa chake ni kizima. Umeona? Kichwa chake ni kizima. Hapa pakiwa pabaya, hata ungekuwa na hekima vipi ya kumsaidia utapata shida, otherwise ni kumwombea au kumchukulia. Kuna migogoro mingine kwenye ndoa haiwezi kuisha, otherwise kuchukuliana tu maisha yaende, kwa sababu huyu mtu yuko na shida ya kiakili, ana tatizo la kiakili. Kwa hiyo huwezi ukamtatulia na huwezi ukamuingizia kitu kingine chochote, huwezi kumfundisha kitu kingine akakielewa kirahisi, au mwingine ataelewa baada ya miaka kadhaa, anaelewa taratibu. Kwa hiyo ninachotaka kusema kwamba katika migogoro mingi ya ndoa, katika shida nyingi za ndoa, katika mambo mengi ya ndoa, vile vile yanasababishwa na akili. Wewe kama unaweza kupata bahati ya kupata kitabu cha kuwa na uwezo mkubwa wa kiakili, kitakusaidia sana utakapokisoma, kwa sababu kitakusaidia kujua jinsi gani ya kuishi na watu, jinsi gani ya kuwasaidia watu wenye mapungufu ya akili. Katika jamii yetu wasiokuwa na akili ni wengi sana. Na ndio maana tunagombana hata kazini, unagombana na watu kwa sababu ya akili tu. Akili, yani mtu kama anajua kuishi maisha sahihi, huwezi kugombana naye. Kama anajua wajibu wake ni nini akautimiza, huwezi kugombana naye. Lakini kama unaishi na mtu ambaye hana uwezo, yani akili zake inashindwa kuelewa kitu gani sahihi cha kufanya, jambo gani sahihi la kufanya, sio rahisi mtu kama huyo kuweza kuishi naye. Na sio rahisi mtu kama huyo ukasema kwamba hautagombana naye. Kwa hiyo migogoro mingi inasababishwa na nini? Na upungufu wa akili, kwamba watu wanakuwa hawana akili ya kutosha, hawana ufahamu wa kutosha. Lakini jambo la mwisho nataka kulimalizia sasa kuhusiana na ukweli wa nguvu za giza katika ndoa, hasa kwa upande wa wanaume. Katika tafiti za kiroho zinaonyesha kwamba wahanga wakubwa sana wa nguvu za kutupiwa nguvu za giza ni wanaume, kwa sababu wanaume wanahitajika na wanawake wengi ambao wenye shida ya kuolewa. Kwa hiyo sasa katika ile hali wengine wanatupiwa nini? Nguvu za giza, kuwabadilisha akili ili waambatane na wale wanawake. Kwa hiyo sasa hapo kuna nguvu za giza ambazo zinahusika. Utakuta watu mmetupiwa nguvu za giza ili msielewane. Kwa kuna migogoro mingine mnaweza mkakaa hamuelewani kila wakati, kumbe kuna nguvu za giza, yani kuna mapepo mmetumiwa ili yawachanganye, mugombane kwa magomvi yasiyoeleweka. Akili iko vizuri, maadili yako vizuri, lakini mnagombana kwa sababu ya nini? Kuna watu hawataki ndoa iendelee. Kwa hiyo wanawatupia mapepo, labda mwanamke anataka mwanamume au mwanamume anataka mwanamke, wanawatupia mapepo au wivu tu, wakiona mnaishi vizuri wanatupia mapepo. Kwa hiyo zipo nguvu za giza, lakini sehemu nyingine pia kuna mapepo fulani ambayo yanamfanya mwanamke amchukie mwanamume au mwanamume amchukie mwanamke, ambaye anaitwa majini mahaba. Unajua majini mahaba sio majini ya ngono, ya kusema kwamba mtu akiwa na majini yale atapenda ngono, ila majini yale yanayomsababisha mtu yule ambaye anayemiliki, umeona, awe anazini nayo au anafanya nayo tendo la ndoa, na alafu pia yanafanya fitina fulani ya kumfanya huyu mtu asiwe na maelewano na mwenzi wake. Kwa hiyo kuna nguvu za giza pia zipo, mapepo pia yapo ambayo inaweza kusababisha kwamba wewe na mwenzako msielewane. Kwa hiyo nataka niseme kwamba napotaka kumalizia kwamba niseme kwamba naitwa Lion Mangole. Nitaendelea kukusaidia kama kipindi hiki kimekubariki, kimekufurahisha, usiache hata kucomment, usiache kusema hongera. Nami nitaendelea kukuletea vipindi kama hivi kadiri vile nitakavyoweza, nitakujulisha kukuletea vipindi hivi. Kwa ushauri zaidi unaweza kunitafuta kwenye 0717 52 82 72. Hii ni namba yangu, pia utanipata kwenye WhatsApp. Lakini pia unaweza kunitafuta kwenye 0788 170 367, ni line ya Airtel, pia unaweza ukanitafuta kwa ushauri, kwa maombi na vitu vingine. Lakini kuna ya Vodacom ni 0755 52 89 65. Kwa hizi namba zote unaweza ukanitafuta, na hata kama umebarikiwa tu na huduma yangu ukisema mchungaji, Hii hapa kwa ajili ya kazi ya Mungu, sadaka yangu pia Mungu atakubariki sana kwa ajili ya jambo hilo. Naomba tu endelee kuniombea na kunisapoti kwa sababu pia nina maono makubwa sana ya kuendelea kukuhudumia katika vipindi hivi vya aina mbalimbali, vya aina mbalimbali, vya aina mbalimbali. Kwa hiyo niombee na usiache kusapoti huduma kama ukiona nzuri, usifanye makosa kuacha kuisapoti. Kwa niseme kwamba Mungu azidi kukubariki. Nataka niombe na wewe ambaye unasema kwamba nataka unisaidie maombi kwa ajili ya ndoa yangu, hasa labda inapitia misukosuko. Kweli iko misukosuko mingine pia Mungu anaweza kutenda maajabu pia kwenye ndoa, akabadilisha hata kitu usichokitegemea. Hebu nataka niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, tazama nataka niombe juu ya kila mmoja ambaye amependa aweze kushiriki maombi haya siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba, ninaomba kwa habari ya uponyaji wa ndoa ya kila mmoja. Ile ndoa ambayo imepitia shida, imepitia misukosuko, ile ndoa imefikia sehemu kukata tamaa, kutaka kuvunjika, kwa jina la Yesu nakataa roho hiyo ya kuvunjika. Na Baba, ninaomba ukasimame na kila mwanandoa, mpe moyo wa uvumilivu, mpe moyo wa upendo. Na Baba Mungu sema upendo unavumilia yote. Hebu tuvumiliane, tupate neema ya kuvumiliana katika ndoa, tusonge mbele kupitia jina la Yesu. Na zaidi ya yote, e Mungu, ninakusihi ukapate kuonekana, e Bwana, kwa wale wote ambao wanapitia pia kwenye ndoa zao maisha ya shida, maisha ya tabu, naomba uwaponye, naomba uwainue kupitia jina la Yesu. Na Baba Mungu wa majeshi, wale waliofungwa na nguvu za giza, mapepo na majini, maaba ya kila aina ambayo yanavuruga ndoa zao, kwa jina la Yesu natangaza kufunguliwa kwao, wapate kwenda kufunguliwa kupitia jina la Yesu. E Mungu, naomba baraka zako, ulinzi wako uendelee kusimama. Ndoa ni mpango wako, ndoa ni kusudi lako. Naomba simama na kila ndoa na kila mwanandoa alionisikiliza na yule anayetegemea kuingia kwenye ndoa, ukasimame naye. Asante Mungu wangu kwa ajili ya wema wako, katika jina la Yesu. Baba, naomba na kushukuru, tuseme amen. Ninakukaribisha kwa ambao unapenda kuungana nasi katika ibada zetu. Tuko Yombo Malawi hospitali. Kwa hiyo karibu sana. Ulizia Yombo Malawi. Kama ukiwa Kariakoo unaweza kuchukua gari lolote la machimbo ukashuka Mwanga Lodge ukaulizia Malawi ukafika, ama ukiwa sehemu yoyote ile ambayo unaweza kufika Yombo, tuko karibu na airport. Karibu sana, hata kama uko mkoani, akisiku ukifika hapa karibu kanisa la MGC Yombo Malawi, tuko opposite na hiyo hospitali ya Malawi wilaya ya Temeke. Na Mungu azidi kukubariki sana. Nitafurahi sana kama siku moja utatutembelea kanisani na ukisema kwamba nimeangalia kipindi chako. Lakini usiache kunitafuta pia YouTube. YouTube utanipata kwa jina la Lion Mangole, utanipata YouTube. Na pia nitafute kwenye peji ya mafundisho ya ndoa, inaitwa Kuhusu Ndoa. Kuhusu Ndoa. Ilikuwa nifanye kipindi huko direct kuhusu ndoa, lakini nitaona nitakosa pia marafiki zangu wa hapa. Kwa hiyo naomba like page yangu ya Kuhusu Ndoa, utakuta mambo mengi sana kule ya ndoa nimefundisha, na tutashirikiana mambo mengi kwenye peji ya Kuhusu Ndoa. Niseme bye bye, Mungu akubariki sana na uwe na wakati mwema na mapumziko mwema. Mungu azidi kukubariki sana. Asante sana kwa kushirikiana nami. Mungu akubariki.